Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Nigeria, tunafahamishwa kwamba mwanamume mmoja raia wa nchi hiyo ambaye amekaa kwa muda wa miaka 10 kwenye orodha ya waliohukumiwa kifo kwa kuiba kuku na mayai ameahidiwa kusamehewa na gavana wa jimbo la Osun kusini magharibi mwa nchi hiyo. Segun Olowokore alikuwa na umri wa miaka 17 mnamo mwaka wa 2010 alipokamatwa pamoja na mwenzake aitwaye Morakinyo Jumapili. Inaelezwa walivamia nyumba ya ofisa wa polisi wakiwa na bunduki ya kizamani ambao na upanga na wakatoroka na kuku. Mwaka 2014, Jaji Jide Falola wa Mahakama Kuu ya Jimbo la Osun aliwahukumu wawili hao kifo kwa kunyongwa baada ya kuwapata na hatia ya kuvunja kwa nguvu nyumba ya ofisa huyo wa polisi na kuiba mali yake. Kulikuwa na kilio kote nchini Nigeria wakati huo, kwani wengi walihisi hukumu hiyo ni kali sana. Wawili hao baadaye walihamishwa hadi katika gereza maarufu la ulinzi mkali la Kirikiri katika jimbo la Lagos ambako walibaki katika orodha ya kunyongwa. Katika taarifa Jumanne, Gavana Ademola Adeleke aliagiza Olowokore asamehewe. "Nimemwagiza kamishina wa haki aanzishe michakato ya kutoa haki ya huruma kwa kijana huyo." Hatima ya Morakinyo Jumapili, ambaye alihukumiwa kifungo pamoja na Olowokore, haijulikani kwa vile jina lake halikutajwa kwenye taarifa hiyo. Kwa miaka mingi wazazi wa Olowokore, mashirika ya kutetea haki za binadamu na Wanigeria wengine wamepigania kuachiliwa kwake. Wazazi wake hivi karibuni walikuwa kwenye kipindi cha mtandaoni ambapo walilia na kuomba mtoto wao wa pekee asamehewe. Anatarajiwa kuachiliwa mapema mwaka 2025. Nigeria haijatekeleza hukumu ya kifo tangu mnamo mwaka wa 2012, lakini kwa sasa kuna zaidi ya watu 3,400 wanaosubiri kunyongwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.